Kuna mshikaji anakwenda kwa jina Amos, mwanangu wa ubavuni sana, shabiki bwana ama shabiki kumradhi wa Arsenali.
Eh,
Mwanangu anajiita Amos,
akafanyaje? Mwanzo nafaa kumweka Mr. Amos sababu
Mr. Amos, bwana fani mkubwa sana wa Arsenali the Gunners, anasema niguse tena bwana 3-0.
Of course, why not?
Lakini naogopa kuna watu wanaweza poteza, kuna watu wanaweza poteza uhai.
Why not? Why not? Ah,
Unajua bwana Arsenali bwana kushinda bwana hususan katika michuano ya UEFA Champions League.
Champions League, man.
Bwana hawakumbuki ni lini mzee. So now fear uende bwana tukapoteza watu, nikapoteza rafiki, nikapoteza shabiki kwa kugonga 3-0.
Na eh, kivipi sasa?
Bwana polisi kule nchini Nigeria ambaye ni shabiki mkubwa wa Arsenali azimia na kuaga dunia baada ya kushuhudia bao la tatu bwana dhidi ya Real Madrid.
Eh.
Alafu nasema nicheze 3-0. Huoni kuna watu watadondoka hapa? Bwana Arsenali hawajazoea kushinda kabisa mzee.
Ah, si ati Arsenal hajazoea kushinda.
Arsenali hawajazoea bwana kupiga bwana free kick na bwana
Unajua ni Madrid ile mzee, ile ni Madrid ile.
Arsenali hawajazoea sana bwana kupiga bwana magoli ya free kick.
Ile ni Madrid ile.
Mashabiki wa Arsenali hawajazoea sana kuona magoli ya free kick na kushinda bwana hususani katika mchuano wa UEFA Champions League na kuipiga Real. Kulingana na rafiki yake ambaye hakutaka bwana jina lake litajwe, Inspector bwana marehemu aligunduliwa akiwa amepoteza fahamu, amezimia, amepoteza fahamu bwana baada ya bao la tatu bwana la Arsenali walipopiga Real Madrid.
Mm. Da. Rest in peace, man. Lakini sasa rest in peace tu. Ah, lakini ule ushindi ulikuwa mtamu na kia Mungu. Ule ushindi ulikuwa mtamu sana.
Ndio mufe jamaa.
Ah, si tuseme mtu alikuwa na maradhi yake pengine tofauti. Unajua angekuwa washapigana pengine wakati ana visu na kadhalika.
Afisa mmoja wa polisi ameripotiwa bwana kuzirai kufariki dunia baada ya kushuhudia bwana timu ya Arsenal bwana ikipiga bao la tatu bwana dhidi ya Real Madrid katika mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League.
Ah. Mhm. Da.
So bwana, kwa mujibu wa jarida la Punch kule nchini Nigeria, afisa wa jeshi la polisi nchini Nigeria kwa jina Inspector Steven Enanga alifariki dunia bwana kwa msiba, yani alifariki dunia
Mhm. Mhm. Eh, ba, lakini da, awe pole ya Mungu bana.
Jumanne usiku alipokuwa akitazama mechi ya UEFA Champions League bwana kati ya Arsenal na Real Madrid kwenye kituo cha kutazama soka katika jimbo la Calabar.
Lakini bana, ile game ilikuwa na hisia nyingi sana, so pengine kama tuko na maradhi yake mengine tofauti hapo hivyo atajikuta pengine ashasuccumb bila mwenyewe kujua. Alafu unajua pia soka unajua lazima kwa heshima tu, kwa heshima.
Arsenal, alafu mnataka niguse 3-0. Si kuna mwingine atadondoka akufe hapa.
Ah, si hivyo, kwa heshima tu ya mshikaji huyo weke 3-0 ba. This is Arsenal, man. Na next week kiboko ni kile kile.
Hamjazoea nini?
Mimi naambia watu kiboko ni kile kile.
Sasa shida iko wapi? Mbona mnafunga na mnadanja? Sasa ni hamjazoea nini?
Ah, sema tu mshikaji pengine.
Yaani bao la tatu lilipoingia tu mshikaji bwana Kazirai na Kadedi.
Ah, lakini ile boli ilikuwa la viwango vya nyota 5 bana, ni bao kama bao.
Bao tuachane nalo.
Yeah.
Sasa hapa bao likuue mwanangu.
Lakini mshikaji yuko tuseme tu alikuwa na maradhi yake pengine ya utofauti sasa ndio akafikia hapo, lakini kusema pengine ati ile furaha pia ilikuwa nyingi sana.
Hangeenda kuona game hangededi huyo.
Wow, siku hizi
Arsenal yani kwani ushindi wa UEFA hamjauzoea nini?
oh, mwanza fitina, mwanza fitina. Mtu yuweza dedi tu.
Kufunga Real bwana mkufe.
Ah ah ah. Sasa ni bifu hizo ni bifu zenu sasa mna bifu watu wa Liverpool.
Tukichunguza chunguza bwana kuna wengine waende hapa Mombasani pia walidanja Tuesday.
Hakuna, hakuna, hakuna. Ile kwa ni furaha sana, furaha sana. Next week same time same place, you're welcome all of you, mkuje muangalie.
Sasa mkifunga mnazimia mna dedi.
Hakuna.
Mkifunga. Bwana kukubali kusota.
Weka 3-0.